Tano Mjini FM. Naitwa Barbara Hassan na tayari ni saa 1 na dakika 12, wakati ambapo unasubiri Sports Countdown na Hassan Chema kwa niaba ya Evans Bukuku. Leo kwenye vitu vya ndani ni swali: uchumi wa viwanda, je, Tanzania inatembea au inakimbia? Uchumi wa viwanda, je, Tanzania inatembea au inakimbia? Na namba yetu ni ile ile kwa ajili yako kuweza kutuma maoni kwa voice note au message, au unaweza ukapiga kabisa, ni 0742 111 777 kama huyu hapa, kabla ya kumkaribisha mgeni.
Naamini viwanda vilivyokuwepo ndani ya nchi yetu ni viwanda ambavyo tunatembea kwa mwendo mzuri, so hatujikongoji kiufupi. Tuna nafasi ya kujipongeza kwa sababu kuna baadhi ya vitu tunavitengeneza sisi wenyewe hapa mdogo mdogo, japokuwa sio kwamba tunatumia kwa kasi kubwa sana hiyo ambayo watu wanahitaji, lakini hii kasi tulionayo kwa sasa bado inaridhisha, kwa sababu ukitembelea maeneo kama ya Kisarawe, ukitembelea maeneo kama ya huku njia ya kusini huku Mkuranga huku utakuta viwanda kule vya aina mbalimbali, nondo, simenti, si juisi, si vitu gani, kila baadhi ya vitu utakuta viwanda vipo. Ukija hapa maeneo ya Charambe, hapa maeneo ya viazi huku nyuma nako utakuta viwanda vya kila aina vipo, viwanda mbalimbali. Kwa hiyo ni Tanzania ambayo naiona badala ya miaka 10 mbele kwenye 2035 huko tutazidi kupiga hatua, baadhi ya vitu tutakuwa navyo sisi wenyewe, tunaviandaa, tunavitengeneza vya aina mbalimbali. Kikubwa ni sisi wenyewe kujitoa. Unajua, kuthamini vitu vyetu na vya kwetu ndio chanzo cha viwanda vyetu kukua ama kwenda kwa kasi kubwa sana. Lakini tukiwa hatuna uzalendo, tukiwa hatuna moyo wa kununua vitu vyetu tunavyoandaa wenyewe, basi haina maana ya hivi viwanda. Natolea mfano, kwa mfano sasa hivi sabuni za maji ambazo zimetengenezwa humu humu mitaani, kwa mfano sisi huku mitaani mwetu vipo viwanda vidogo vidogo, wajasiriamali wadogo wadogo wanaandaa viwanda hivi sabuni kwa ajili ya masinki, kwa ajili ya vyoo, kusafishia vyoo. Utakuta zile sabuni tunanunua sisi, ni sabuni ambazo ni nzuri, sabuni zinanukia vizuri, sabuni ambazo zinaleta harufu nzuri kwenye vyoo na kadhalika. Kwa hiyo tumezikubali na tunazitumia na ziko na ubora, kwa sababu TBS wanapitisha ubora ule ambaye unatengenezwa. Kwa hiyo ni swala sisi wenyewe kwenda kuwa wazalendo. Tukiwa wazalendo, naamini kila kitu kitakasa, kujikubali sisi wenyewe kama tunavyopokea vitu vingine vinavyotengenezwa kutoka nje, basi tunasema baada ya miaka fulani hivi vitu ambavyo tunaviandaa sisi wenyewe vitakuwa kwenye mlongo mzuri na tutavitumia na maendeleo yatapatikana, ajira zitapatikana kubwa sana, watu watakuwa wanajiajiri pasipo kusubiria ajira ya kuajiriwa kutoka serikalini. Kwa hiyo naamini milango ifunguliwe kwa mataifa mbalimbali, wanakuja kuwekeza, wale wawekezaji waje wanakuja, wao wanawekeza kwa uzuri zaidi, ili na sisi pia tupate ajira na nchi ikiwe kiuchumi, kwa sababu nchi ikiwa na viwanda vingi, sasa uchumi naye unatengemaa, unakuwa mkubwa.
Asante sana kwa maoni yako. Wewe pia unaweza kutuma ya kwako kupitia namba ile ile 0742 111 777, swali likiwa ni uchumi wa viwanda, je, Tanzania inatembea au inakimbia? Na nilikuahidi kuwa hapa ndani ya Big City Breakfast asubuhi ya leo, Jumanne ya leo tutakuwepo na Mr. Isaac Msungu kutoka Shirikisho la Viwanda Tanzania. Karibu sana Mr. Isaac.
Asante sana, asante sana.
Karibu. Good morning.
Asante. Good morning.
Tumekuamsha mapema mapema eh?
Safi kabisa, tumeshazoea.
Sisi wenyewe pia tushazoea. Saa 10 ushaamka, yani jogoo unakutana naye huko nje ushatoka, wakati ambao anawika. Mr. Isaac, kabla ya kuingia in deep kwenye swala hili hapa, kwa haraka haraka tu nilikuwa nina swali moja la msingi ambalo ni kiwanda hadi kiitwe kiwanda ni nini ambacho kinakuwa kinatakiwa, yani ni requirements zipi ambazo zinahitajika? Hapa tunaongelea kiwanda kidogo, kiwanda cha kati na kikubwa. Je, ni nini ambacho kinaangaliwa? Ni ile capital, ni utayari, ni mali ghafi, ni wingi wa staff au mtu hata anaweza kufanya mwenyewe? Yani ni nini hasa ambacho kinaweza kusababisha biashara yako iwe kiwanda?
Kwa definition au tafsiri ya rahisi kabisa, ukiwa unaongeza thamani, wanaita value addition, wewe tayari una qualify kwa kiwanda. Of course tunaweza tukaendelea huko kwenye zile sizes kwa watu, kwa capital, lakini Tafsiri rahisi kabisa ya kiwanda ni ukiwa unaongeza thamani. Kwa hiyo mfano, ukiwa labda una majora yako unayakunja kunja, unatoa gauni, umetoa lile kitambaa lile lijora, umeliongezea value, limekuwa gauni.
Ndio. Umekatakata, ukatengeneza, ukashona ikawa gauni.
Umekatakata, ukatengeneza, ukashona. Yeah. Hapo tayari, hicho tayari ni kiwanda. As long as unafanya unaongeza thamani.
Ulisikia story yangu kuhusiana na bibi yangu? Alikuwa anatengeneza barafu.
Alikuwa anatengeneza barafu.
Si unazijua barafu hizo watoto wanakulaga?
Ndio.
Kwa hiyo anaenda mwenyewe sokoni, anaenda ananunua nani? Ilitoa ukwaju ule. Anatuletea pale, tunafikicha fikicha na maji. Unatengeneza juice yani.
Ndio.
And then anaweka sukari, anaweka na rangi, tunakoroga tunakoroga, akawa amenunua kimashine kile cha kuseal.
Ndio.
Kwa hiyo tunakatakata, ananunua ile roll lile la vile vipacket. Tunakatakata na mkasi, alafu tuna seal. And then tunamimina ile juice, tuna seal upande wa pili, then tunatikisa tikisa, unaweka kwenye friji pale. Freezer kule juu.
Ndio.
Inaganda, unauza. Hicho ni kiwanda.
Hicho kinaweza kuwa kiwanda kwa sababu kuna value addition hapo.
Ameongeza thamani kutoka kwenye ukwaju.
Ile ukwaju, kwa sababu ule ukwaju ungeuza vile vile, usingeuza kwa bei kubwa kama unavyouza hiyo barafu yako.
Barafu.
Kwa hiyo umechukua ule ukwaju, umeongezea, umeugandisha, kuna process umeweka hapo. Umeongeza sukari, umegandisha, umeenda umeuza.
Ndio.
Kwa hiyo kuna value addition pale.
Aha. Kwa hiyo hata hawa vijana na wanawake na wanaume of course pia ambao wanaenda kupata masomo ya siku hizi kuna hivi vi college vidogo vidogo vingi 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 ambao wanaenda kufundishwa kuoka keki, wanafundishwa kutengeneza sabuni na kadhalika, wanafundishwa kutengeneza mishumaa, wanafundishwa kusindika nyanya au kutengeneza pilipili na kadhalika.
Ndio.
Vile pia ni viwanda kwa sababu wao wanaenda kununua malighafi sokoni, wanakuja wanaichakata, wanabadilisha badilisha, wanaongeza na preservative labda kidogo, alafu wana package wanauza.
Ndio. Ni kama nikikwambia ukinunua nyanya
Ndio.
ukaisindika ukatengeneza tomato paste, hapo ume add value.
Ndio.
Kipi utakiuza bei kubwa zaidi?
Sio ile nyanya, ni kile ambacho product yake sasa.
Ndio.
Aha.
Kwa hiyo na ndo maana ukiangalia hata kwa settings za nchi yetu, hii sekta ya chakula ndio sekta ambayo ina watu wengi sana.
Ndio.
Ni majority iko ndo ukiangalia zile composition za manufacturing sector, food iko ndo ina domination kubwa sana, inaongoza.
Inaongoza. Okay.
Sasa na ukiangalia utaona kuna involvement kubwa sana ya kina mama na vijana.
Ndio. Okay.
Hiyo usindikaji kwa mtu atachukua korosho, utavouza korosho na utavouza peanut butter ni tofauti.
Kweli.
Kwa atachukua korosho, atasindika, atazisaga, atatoa peanut butter.
Okay.
Yeah.
Aya, sasa kwa tafsiri ya rahisi kabisa nyepesi ambayo inaeleweka, Mr. Isaac. Tunaposema uchumi wa viwanda huwa tunamaanisha nini hasa? Uchumi wa viwanda.
Aha. Sasa uchumi wa viwanda kwa tafsiri rahisi kabisa ni ile aina ya uchumi ambao unajikita zaidi katika shughuli za uzalishaji wa bidhaa kwa njia ya viwanda au mashine.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sasa katika uchumi huo wa viwanda tunategemea pato kubwa la taifa litoke kwenye viwanda. Tunakuwa tunategemea pia ajira nyingi zizalishwe na viwanda.
Ndio.
Lakini pia mabadiliko ya teknolojia yawe influenced na viwanda pia.
Ma?
Mabadiliko ya teknolojia, changes of technology, ziwe influenced na viwanda pia.
Yes.
Kwa hiyo ni ile uchumi ambao bwana wewe wenyewe shughuli zako unajikita katika uzalishaji. Lakini pia hapo hapo sasa ndo unakuta hiyo sekta ya viwanda inazalisha ajira nyingi, inachangia sana katika pato la taifa, lakini pia ina influence mabadiliko ya teknolojia kwa maana kwenda juu zaidi.
Okay.
Kwa mfano wa hizi nchi unaweza kukuta kuna hii China, kuna Ujerumani, Korea Kusini.
Ndio. Kwa mfano China nadhani kila nyumba ina kiwanda.
Kabisa. Na wao wameanza taratibu, hata watoto wale wanawapa zile skills wakiwa watoto sana.
Yes. Leo asubuhi nimeona video kwenye Instagram ya watoto wa Kichina shuleni wanafundishwa fashion. Wanapewa vitambaa kabisa, wanafundishwa jinsi ya kuchora, kudesign nguo, alafu wanaelekezwa jinsi ya kukata kile kitambaa, wanaelekezwa jinsi ya kustitch kile kitambaa, wanafundishwa jinsi ya kuchora na kadhalika. Na unakuta kabisa kile walichokichora kinaendana kabisa na ile end product ya ile nguo ambao wame nani, ambao wanakuwa zaidi wanafanya labda kwenye holiday classes na kadhalika. Sisi tumeng'ang'ania zaidi kwenye holiday classes.
Tunakuwa tunawapanga kwanza kisaikolojia. Maybe it's a process tutafika, sijui, lakini kama tunasuasua tu bado.
It's a process, lakini kama tunaelekea huko lazima tuanze kufanya.
Pili, Tanzania imekuwa ikielekea kwenye uchumi wa viwanda kwa muda sasa. Safari hii imeanza lini rasmi?
Ukianza kuangalia kuna hizi policies ambazo zilitengenezwa. Mfano kuna hii wanaita Sustainable Industrial Development Policy ya mwaka 96 mpaka 2000. Lakini tulipofika 2000 tukaenda kwenye hizi 20, hiyo wanaita TDV. Mpango wa miaka 25, Vision 2025, ambayo sasa hapo yenyewe ilikuwa inadili katika sustainable development ya viwanda. Kwa hiyo unaweza ukasema bwana, kuanzia pale 96 ndio ilianza rasmi. Lakini tulipofika 2000 katika ule mpango wa miaka 25, pale ndo mkazo uliowekwa zaidi. Ambao hivi ndo unaona zimekatwa katwa katika mipango mifupi mifupi.
Ambao ni rahisi kufikika.
Ambao ni rahisi kufikika.
Na ni rahisi pia kufuatilia.
Yes. Yeah.
Haya basi, maswali mengine tutaendelea nayo. Si bado tupo na wewe. Ni mpaka saa 3 hapa ndani ya Big City Breakfast. Tayari ni saa 1 na dakika 23. Najua nimekuondolea uhondo wako wa Sports Countdown. Ina